Wewe ulikuwa America 7 years, ulikuwa una expect ni survive.
Hey!
That's why you've been sleeping with my dad.
She is human.
Yes.
Survivor, she's human
Sasa
I'm
with the dad.
unaenda na dad wetu.
young.
With the dad.
And you admit it, you have been sleeping with my dad?
Hey.
She is human. Lazima akuwe.
Are you out of your mind?
Na si mlikuwa mmekataa.
Na niko young pia, niko na mahitaji zangu za kimwili.
Lazima sasa utafute comfort kwa babangu. Babangu!
Don't call her like that.
Yes.
Did you marry a hoe?
Yeah, because you are enjoying it.
This is your wife.
I just want my cars, money and my house and my daughter. I want to leave. I'm tired of staying here. Naweza kuachia, kaa na yeye.
Hapana, usikuwe unani.
I will not be sending money. That's the cut off.
Listen up. I'm your dad.
Do whatever you want. I want my money.
I'm your dad and you can get out of this place right now.
I don't care. Dad, mna travelingi
Mia.
Oh my God.
na doo yangu kwenda Mombasa.
No, unajua mimi nafanya kazi na lazima niende shughuli zangu.
Okay. Kazi gani unafanya mzae na uko hapa leo
Kazi gani
Gani?
ni siku ya
natumanga doo
Hakuna
kazi?
yote?
kazi. Kazi ni kukaa na bibi yako.
Leo ni siku ya kazi na ako kwa nyumba.
Mimi pesa yangu natumia, si pesa yako. Pesa yako ni kidogo sana hiyo. Usianze kunigurumia hapa juu ya pesa kidogo ya Amerika. Umesahau mimi nimekuwa serviceman. Unaona ni kama sina pesa. Do you expect me to?
Sasa hii pesa yake imekuwa kidogo dad.
Ni kidogo sana kuniambia nenda nayo Mombasa.
Na mbona mnatumianga hizo pesa zake vibaya?
Haya, kaa basi amtumiangi pesa yangu, iko wapi pesa yangu?
Tunatumia wapi?
Send me the account
Mimi
Mrudishe pesa zake juu pia
details.
nimekuwa
mimi nimemfukuza.
Where's my account?
nalipwa na serikali tangu ni retire.
Haya. Ni sawa. Iko wapi pesa yangu?
Unajua vizuri sana I'm retired, I'm a retired major.
Where's my money?
Retired major and you are eating the way your daughter.
No, no, that is what you think about.
Where's my money?
Yes, you are not doing that.
Pesa yangu iko wapi?
How can you guys be staying in the house, two of you, and you are naked?
Siwezi niko nyumbani, siwezi.
Ebu to confuse.
Kitu ya kwanza si mmetupata different places.
Ebu to confuse.
Hamjatupata kwa bed.
Hapana, we don't know.
Tulikuwa wapi dad?
Huyu mzee amekuja kwa mlango. Sisi hatujui kama mlikuwa kwa bed ama nini.
Mmenock na mmenipata.
Mimi nilikuwa na freshen up. Kuna joto.
Au saa hii asubuhi. Saa hii asubuhi, which means you guys who have been having sex and mkaenda
Weather hapa ni tofauti, weather hapa ni tofauti.
Weather ni tofauti.
kuoga. Ama ni nini inaendelea?
Muache kuingilia msichana namna hiyo tafadhali.
Na mbona unamtetea?
Mbona unamtetea wewe?
This is my daughter-in-law.
Unajua alikuwa ananipiga na nda nilitoka huko.
Wewe alikukataza tabia mbaya hapa.
Ah, si ulitoka juu ya boyfriend.
Tabia gani
Thank you.
Huyo boyfriend yako ulikuwa unaleta hapa ni mtu
nilifanya?
Yes.
mbaya sana.
Hakuna boyfriend nilikuwa naleta.
Wacha kudanganya, mnadanganya.
Can you get my sister out of this? I want to know between you two. Where's my house?
Huyu ndiye anakuharibu, huyu ndiye anakupatia information mbaya.
No! I don't want to know. Leta pesa zangu and my house and also my daughter.
Hakuna pesa niko nayo.
And where the hell have you been using my money for? Pesa yangu umekuwa ukifanyia nini wewe msichana?
And if it's true like these people have not been dating, tunafaa tuwa sanitize, tuone ni nini wanafanyanga hao watu.
Niko na mahitaji, nguo.
Nani?
You too.
This is my daughter.
Where's my money?
Nimewaambia kabisa this is my daughter.
We need to sanitize them. Director, si ndio? Guys, let us do this. Enda ukae huko. Si mmesema we can talk? Kaa hapa, we can talk.
Yeah, kaeni
Yes, kaa. We can talk. Kaa. We can talk. There is no problem.
keti chini hapa my daughter.
Si
Saizi ndio unamuita your daughter na ulimfukuza.
Anajua, lakini tabia yake ndio imemfukuza hapa.
alinifukuza. Tabia gani na ni nini?
Wewe unaona tabia yako ni mzuri mzee.
Mimi am 100%
Eh. Na unaona hadi mmekaa pamoja and then convince me you guys you are not together. Nimekuja, mbona huko ndio ukae karibu na bwana yako because you have been missing your husband?
Mmetuambia tukae hapa.
Umetuambia tukae.
Nilisema kaeni.
Alafu ako na hasira anaweza nipiga.
Hasa mzae ndiye hawezi kupiga hata kubembeleza.
Mzae unajua ana hasira na wewe.
Siwezi mpiga, sina hasira naye, mimi niko free na yeye.
Yes.
You guys, so you have said that you are very sure like you are not dating, you are not having anything in common.
Mlifanya bibi yangu akaenda mama yawa sababu ya hiyo makelele yake, bad
Nani alifanya sikuwa
Sulimfukuza
information.
Kenya?
Makelele ya nani?
nani? Makelele ya nani?
Mnampigia, mnamtumia pesa, mnamgawanisha yeye na dota yangu.
I've not been sending to my wife as well.
What was the reason as why your mom went, nini alienda?
Huyu ndo alikuwa anamuonyesha madharau akimpiga.
Madharau gani?
Hiyo maisha, hiyo miaka yote nimemlea, sasa ndio unaona
Kuleta wasichana huku.
Oh, alikuwa analetanga wasichana kwenye walikuwa wanaishi.
mnaenda mnapiga.
Na mbona ulitoka kwako ukakuja kwa huyu?
Na pia walikuwa na kitu na ule.
Hii nyumba ni kama yangu kwa sababu niko watu mtoto wangu hawa.
Umekuja kuishi kwa nini ukaacha nyumba yako?
Sijakuja kuishi.
Umekuja kufanya nini?
Mi hutembea, niko welcome, sijawahi fukuzwa na mtu hapa.
Kutembea tu.
Hata siku expect Eric ata act namna hiyo kuniambia ni
Eric, unaona watu vitu wanaongea ni vitu zina make sense.
Yeah.
They're not even making any sense. No.
usikue hapa, usikuje hapa na mambo.
Where's my money?
Which man?
That's all I want to know.
Mimi nime expect umekuja nifurahie, mnakuja tena na
Wasikia vile anauliza na kiburi ati which man. Na ndio hajakuwa akimsomesha ni auntie.
Wewe ulitoroka hapa sababu ya tabia yako.
Si ulinifukuza, hakuna tabia
Your boyfriend. Ulienda
Boyfriend yako
mbaya,
juu ya
ndiye
hakuna tabia.
boyfriend.
alikuda.
Boyfriend and you're dating my dad.
I'm not dating you.
Okay, fanya hivi. I want you guys, nataka ni wasanitize. Mnajua kusanitize ni nini? Nataka niangalie nione kama mko na nini kwa simu yenu. Are you having something? Nione kama nyinyi watu mnatumiana nini kwa simu ama mnafanyanga nini?
Oh, no, hatuwezi.
Ama mnaandikiana nini?
Si ni watu wakubwa.
Hatuwezi, sisi ni watu wazima, hatutumii vitu kama hiyo tabia ya watoto kama hao. Si unaona ndio maana alitoroka sababu tulijua.
Hapana.
Ndio nawaambia mnipe simu zenu tuangalie, tuwasanitize. You said we can sit down and talk.
Mbona mnakata?
Now this is the talk we are having hapa. Kama utaki mzee tukushuku. Unaona hii ni kamera ama kama hujaona. Hii ni kitu inaenda kuonekana ulimwengu mzima. Sawa?
Sasa
Sasa you tell me, convince me, leta simu yako na wewe unaitwa kwanza nani?
Mimi siwezi peana simu yangu.
Bibi yako anaitwa nani?
bibi yangu mgani?
Huyu.
This is not my wife.
Okay, anaitwa aje?
Shally.
Okay, Shally. Can you bring your phone?
No.
No. Why?
Si ni watu wakubwa, mnataka kuangalia nini kwa simu zetu?
Why are you afraid of your phone being checked?
Sikia vile wako na kiburi.
Mimi simu yangu ni personal.
What do you mean you people you have been
Pia wewe umekuwa na wanawake huko Amerika.
Simu yangu
Wagani?
Who said?
Wewe unaishi na yeye.
Uko sure alikuanga na mwanamke US?
Mimi niko sure. Hata si mmoja.
Na saa yeye pia ako sure aje kama mlalangi na dada.
How sure are you? Yeah, exactly. Exactly. Answer that.
Tujibu. Juu pia ukangi naye Amerika.
How sure am I that you're not sleeping with my dad?
mna expect kama mna expect niwe
Leta simu zenu uisani.
No, bring your phones.
naboeka hapa peke yangu, nisitembelee hata mtoto wangu.
So you have been happy.
Ah.
So you have said it all.
Mzee anatupea comeback.
So you have been happy with my wife.
Ulifukuza mama, ulimfanya atoke hapa.
Nilimfukuzaje na nimekuwa nje ya Kenya?
Sasa hata yeye mwenyewe hajajua kama mama yake hayuko
Wewe si ndio ulimfukuza?
Sasa unajua kama anamtumia pesa excess na
na wewe.
I've not been sending money to my mom.
anakuwa feded tabia mbaya na huyu.
Hakuna tabia mbaya, au walinifukuza.
Si huyu ndiye anatumiwanga pesa.
Mseme tu ukweli, hamjai mtaka kwa hii familia sababu sister yako and your mom too. Ndio maana.
That's why you're fucking with my dad. Why are you not mentioning with my dad?
So mwenye anakutakanga ni huyu.
So my dad wants you.
Mimi siwezi simchukia, sioni tabia yake mbaya yoyote.
Your dad has always been nice to me.
That's why. What the fuck are you guys doing?
Hadi hana aibu akikaa hivyo.
Unakaaje uchi mbele ya babangu?
Mmempata.
Hapana, hauna aibu hadi ukikaa na towel kwanza.
Hamngemwambia, mngemgoja aende.
Mzae ana enjoy. Ni wewe uoni?
Wewe unaona tu nyash tu hapa mzae bana.
Mzae.
No. Siwezi boeka na nina watoto wangu.
Oh, so boeki juu unaona nyashi
Sikia, ati hawezi
Sasa
yake, si ndio?
boeka.
nitatembea huku nje nje, mtasema nimeanza tabia mbaya huku nje.
Tembea huko nje, not with my wife.
Oh, akitembea nje mtaona ameanza tabia mbaya, wacha afanye tabia mbaya ndani.
Wacha nikae na watu tunaelewana.
Watu wa home family.
Watu tunaelewana mtu.
Family na wewe ndio umesema hapa sasa the family doesn't need you.
Sikia vile wanateteana.
Who doesn't need you?
Mimi namhitaji, mimi namtambua kama bibi ya mtoto wangu.
Because she satisfies you.
No.
What the fuck are you guys doing?
Ati yeye anamuhitaji. Hivyo ndio amesema.
Siwezi kaa hivyo na niko na watu wangu Kenya, wengine wameenda Amerika wamenisahau.
Is this a wife or a hoe?
Don't call her like that.
Yes.
Did you marry a hoe?
Yeah, because you are enjoying it.
This is your wife.
I just want my cars, money and my house and my daughter. I want to leave. I'm tired of staying here. Naweza kuachia, kaa na yeye.
Hapana, usikuwe unani.
I will not be sending money. That's the cut off.
Listen up, I'm your dad.
Do whatever you want. I want my money.
I'm your dad and you can get out of this place right now.
I don't care. Ah!
Mbona uongee ukweli?
Nataka pesa yangu.
Ukweli gani na nyinyi mlinifukuza?
Ulifukuzwa kwa sababu
I trust my sister.
We mbona uongee ukweli?
gani? Ulifukuziwa nini? Tabia yako ama nini?
Mbona uongee ukweli dad? We mbona unakaa na huyo akiwa na towel?
Hatukai na yeye, alikuwa amekuja kunitembelea.
Mimi huwa nakuja kutembea hata si mara moja.
Unasikia?
Akiwa uchi. Ndio hiyo koti yake iko hapo.
Kwanza ametuambia mara ya kwanza ametuambia huku ni kwake. Unajua nyinyi
Naweza ita kwangu, kwa watoto wangu ni kwangu. Hao watoto ni mimi nimelea.
Yes.
Nimezaa, nimelea.
Nyi hadi mnajisikiza.
This guy.
Wewe nilikuambia kutoka kitambo, this daughter, huyu ndio sumu.
Yes.
Is that your daughter?
Simu na pia ulikuwa unataka ulikuwa unanipiganga tu.
This is my daughter.
That's not your daughter.
Na si ulienda juu ya boyfriend.
This is an intruder.
Boyfriend gani na mimi nimekuwa nikikaa naye?
You expected to trust your daughter, but you're not trusting your daughter. You are
My daughter is naughty. I can't
not how?
Very naughty.
bear with her. She's very naughty.
So you two are two in the same page, right?
Hanipatii heshima. Afadhali huyu daughter yangu nilo ananipatia heshima.
No, you two are on the same page. Heshima ya nani anakupea mpaka kwa kitanda?
Hapana.
Ndio mnaita heshima.
Huyu ananipatia heshima.
Ati heshima, heshima na hadi yeye ajiheshimu anakaa na towel mbele yako. Kwani wewe?
Uchi.
Kwani siko uchi, kwani mmenipata na suruali?
Mmekuja tu, mmekuja hayuko uchi.
Mbona sijaipata mama akiwa na towel?
We haukuwa hapa. Umekaa Amerika hujui mambo inaendelea hapa.
So you guys have been together throughout for 7 good years.
Na simuitikie tu ukweli.
Hatuko kesi hapa. Na nimekuambia ujue mimi ni baba yako.
Na wewe mbona tulikuwa tunakuuliza nini inaendelea hutaki kusema?
Na hata huyu ako na mdomo sana.
Nilikuwa nataka huyo akuja apate ni aje.
Ujue mimi ni baba yako, mnipatie heshima.
Ajionee mwenyewe.
I don't care.
Mnipatie heshima.
I won't give you respect.
Mnipatie heshima ama mkanyage kubwa kubwa muende.
Mbona huyu anasema huyu ako na mdomo sana?
Hatutoki.
Juu amewaseti, si ndio?
Fanya hivi.
Anasema tu hivyo akufurahishe because
Hapana.
No, I can say I know what I'm seeing.
anajua umekuja sasa.
Eh.
Fuck.
She is on the safer side.
Anajua atamnunulia ile simu alikuwa anataka.
Na
Juu kwani singemwambia
Atamfurahisha
nitamnunulia all the money I will be sending now to my sister.
aweke kwa simu.
Na mtoto wako.
Haitakuwa inaenda kwenyu.
na mtoto wako,
Ako wapi mtoto mkienjoy
Ni mtoto wako sasa.
mjukuu wangu,
mkienda Mombasa?
Huyo ni mtoto wako. I don't care.
mjukuu wangu hautamsaidia.
Sitakuwa natuma pesa.
Mimi
Sitakuwa namsaidia.
Si umesema unalipangwa?
usinisaidie, I've got my money.
Utakuwa unamsaidia.
Niko na pesa zangu,
Haya.
Na
Now
usinisaidie, saidia jamii
mbona
use it.
yako.
unamwombanga?
Use it now to pay my daughter's.
Na mbona akuombangi pesa huyu mzee?
Huwa naomba.
I've been sending the money to my girlfriend.
Okay.
This is my wife.
Yeah, that is true. Hivyo ndio nilikuwa nataka useme.
Now you are making me now to doubt that you two even never went for the ruracio. Did you go for the ruracio?
Sasa una doubt, umeuliza, siulize tukuelezee.
Hakuna wako.
Wewe umekuwa tu mkali,
So, acha nikuambie.
So hadi pesa ya ruracio
umekuwa fed na
Bro,
mkuenda.
umepatiwa hadithi hadithi hadithi, haujatuelewa, hautuelewi sisi.
kuna kitu hujui, kuna kitu hujui moja. Mzae, ulipia mzae akaenda akalipia bibi yake mahari.
Hautaki kusikia side yangu.
Huyu sasa ni bibi yake. Because sasa si unaona yeye ndiye wanaishi na yeye.
Bibi aje.
Bibi aje?
Ulilipia baba yako mahari.
Ruracio, ruracio.
Sasa nyinyi mnaweza explain aje mmekutuka ukiwa shati umefungua uko na towel.
Na ule ako na towel.
This place is hot, hata nyinyi mmetoka
How?
Yes.
huko nje mnaona.
Hakuna Rizy, unasikia joto.
How?
Wapi na nimevaa sweta?
It doesn't make sense. It's not adding up.
Mwili hazifanani.
Hakuna
Mwili ni different.
Na kwa nini unanisha
jameni.
So kwa hivyo nyinyi wawili mwili yenu niko na joto.
Mm.
That's why mmeamua sasa mpatane mwekane joto, si ndio?
huku si, unajua wewe umetoka kwa baridi, sasa sijui nchi unakaa umekaa kunakaa namna gani.
Eh, umetoka kwa baridi.
Na don't shout at me again, I'm warning you.
What? What are you going to do that? I'm scared.
You are going to go back to the place you are.
I will go and I will not be sending you guys money. You guys, whatever you're spitting is just bullshit. Hakuna kitu mnaniambia.
Nimekuambia for me, I don't need your money. I've got my own cash.
Then use your retirement benefits to benefit my wife.
Hebu mwambie akupe pesa zako uigo.
I need my money.
Kazi tu huku ni kwenda Mombasa.
I need my money.
Wewe nilikuambia tuende holiday ulikataa,
Sasa watu wasitravel.
Hapana, sasa
ukatoroka.
I need my
haukuniambia.
Mbona ukuambia auntie yako akupeleke?
money right now.
Hukuniambia.
Mimi nilikuambia nikupeleke ukakataa.
Hapana, ulinifukuza huku na hukuniambia.
Can you send me my money? I need my money.
Huyu mzae it's something else, guys.
Mani gani na nimekuwa nikitumia mtoto?
Mgani?
Umekuwa ukitumia mtoto na umeniambia mtoto ako ushago.
Hata hizo pesa zote, Bruce ulisema ulikuwa unamtumia pesa mingi sana.
Sinatumia mam school fees.
What the fuck are these guys talking about? I've been sending a lot of money. Where's my money? Why are you guys silent all of a sudden? When I'm asking my money, where's my money?
That is not the way you should ask for your money.
No, I need my money. I'm demanding it because it's my sweat.
Ungekuja na at least ungekuja na adabu, kuja kama umepata baba yako, mwambie habari baba, nimekuja kuko hivi na hivi.
Jasho yangu, I need my money.
Don't come shouting at yelling at me like that.
Right now, you're not my dad. We are sharing the same thing. You're not my dad.
Nimekufunza, nimekusomesha, nimekulea mpaka hapo umefika, and then uko na guts za kuja kunishautia.
Ukampeleka majuu.
To sleep with my wife.
We unaona tu upande hiyo, uoni upande yangu?
Oh,
That's the most way.
Sasa vile
aki mzae, guys.
Why should I care about you?
Uoni nilisweat nikakufikisha hapo
Mzae.
Wewe ulikuwa America 7 years.
umefika. I made you who you are.
And I've been sending money. That should be enough to pay that.
Also, that is the reason as why you have been eating the wife.
No, no, no. That is not the main point here. The main point here is you are back home.
hakuna.
Wewe ulikuwa America 7 years, ulikuwa una expect ni survive aje?
Hey!
That's why you've been sleeping with my dad.
She is human.
Yes.
Survivor, she's human
Sasa
I'm
with the dad.
unaenda na dad wetu.
young.
With the dad.
And you admit it, you have been sleeping with my dad?
Hey.
She is human. Lazima akuwe
Are you out of your mind?
Na si mlikuwa mmekataa.
Na niko young pia, niko na mahitaji zangu za kimwili.
Lazima sasa utafute comfort kwa babangu. Babangu!
Wacha tuwasanitize.
anatafuta comfort.
Wacha tuwasanitize. Fungua hii simu yako madam. Tufungulie hii simu.
Yenye alikuwa anasema ati imepasuka.
Tufungulie simu tuangalie shida ni gani. Bro, just calm down.
Fungueni ya mzee.
Kuduka.
Mimi simu yangu ni personal.
Oh, hii ni ya mzee. Ama
Hiyo ni ya
Simu yangu ni personal.
mzee.
mzee, hiyo ni yangu.
Mzee unajua password zake?
Hapana.
Mzee anajua password yako?
Hapana.
Tufungulie basi.
Simu yangu ni personal.
Mbona unakataa?
You have to open that phone because I need to find out what is hidden there. Haiwezi kuwa yeye mwenyewe asha admit. Amekuwa akikuwa satisfied by my dad.
Nimekuambia huyu ni binadamu, lazima
Ile simu ni hii.
So definitely that makes her my mom
Akae kama binadamu mwingine.
Tufungulie hii simu.
because you've been satisfying her.
This is not your mom. You made your mom go away.
I never made my mom go out because I was not even in the country.
Si ulimfukuza?
Mimi tabia yake.